Unipendi, hungeniambia. Na sasa juu wewe uliniambia huku anataka niingie kwa hiyo majaribu nizingire.
Mhm.
Na sijui kama unajua kwa Wakikuyuni nyumba ikiwa kadogo wazazi waingiangi nyumba ya kijana kama ameoa.
Yeah. Eh, eh.
So hakuna mzazi alikuwa anaingia kwa ile kanyumba.
Mhm.
Lakini dakika hiyo hiyo nikiomba kama nimeshikilia Biblia hivi, ule shosho akakuja. Na ni asubuhi na mapema, saa 1 iko imefika.
Ile ya ukweli sasa unamuona.
Anakuja ina lil na akaingia.
Mhm.
Kuingia kwa nyumba sikuwa niko na viti mingi. Alikalia, alikuwa mkonda, alikalia kwa kiti ka mtoto ka plastic.
Mm.
Akaniambia ni uongo, mtoto hajatibiwa. Sasa hiyo yani madawa zimejaa. Sijui kama nakumbuka hiyo time ya ma paper bags.
Mm.
Madawa zilikuwa zimejaa paper bag ya green.
Mm.
Ilikuwanga ya green. Akakataa mtoto sijapeleka hosi, akapeleka hosi yenye iko hapo karibu. Aliandikiwa mafuta ingine ya liquid, tukaikosa huko kwa chemist zote.
Mm.
So ilikuwa inabidi afike home, afuke ile ng'ambo ingine, akatafute kwa chemist.
Aende. Mm.
Kufika sasa yeye akaenda, babake akaenda, mimi nikabaki na mtoto. Sasa hiyo anakaa kama akaona tumbo mbili, hii ya kawaida na ingine ya mkojo, juu itoki.
Mhm.
Akaniuliza ni nini mnaulizana na Mtanzania?
Tanzania. Mm.
Nikamwambia sasa, nikamuelezea venye mali nilikuwa nimeitiwa job, venye aliniongelesha.
Mm.
Akaniambia unaona hii shida yote yako ya kugeuka mdomo nini, jicho nini, kosi yote ni yeye. Na amejiapa lazima uingie kwa kaburi.
Yeah.
Nikashindwa, Mungu wangu, sasa hii shida yote imenitoka. Akaniambia wacha nikwambie kitu moja. Unaona hiyo kazi si ya mama yako, si yako.
Mm.
Wachana na tafuta mahali pengine, si hujazaliwa hapo. Nimeharibu mission wapi? Ni wapi tumekuwa na wewe? Ni nani umetuma? Na hakuna mtu amekuja akanibishia nikakataa kufungua.
Mm.
Akakasirika na akagonga mdomo na akaenda. Lakini nikajua kuna kitu.
Ukajua. Mm.
So kuna huyu mwenye alikuwa nimeona kwa vision ni mtu alikuwa ametumwa in a spirit achukue mtoto.
Yes.
Na angemchukua tu hivi, ni moyo wake angechukua mtoto akufe. Hivyo ndivyo nilikuja kuelewa juu nilienda nikaambia pastor hiyo vision na akaniambia.
Mhm. Yeah.
Bado tukaendelea na yeye na hiyo maisha na akaniambia aje.
Hello, habari ya leo?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Pia mimi niko salama. Naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu nisikie stori yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na huenda ikawa stori yako itafunza mtu juu hata wewe najua hayuko venye ulikuwa jana. Kwa hivyo ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani kwanza, ndo watu waweze kukujua. Mhm.
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Wambui.
Mhm.
Nimezaliwa Murang'a.
Okay. Jennifer, maisha inaanzia wapi? Maisha yako inaanzia wapi? Tupeleke through journey yako, at least tuweze kujua imekuwa namna gani.
Maisha yangu pale uzito inaanzia wakati nilimaliza shule.
Mhm.
Nilifika darasa la 8. Kutoka hapo nikatoka ushago nikakuja kukaa Nairobi na mama yangu. Kwetu nimezaliwa peke yangu, sina sister, sina brother.
Okay.
Nimezaliwa peke yangu.
Mhm.
Sasa wakati nilimaliza shule, my mama akaniambia nijifunze kazi ya kushona nini, yani kosi ya kushona nguo.
Hii tu dressmaking ya kawaida.
Yeah.
Aha.
Sasa sikumalizia hiyo kazi, sikumalizia hiyo course.
Mhm.
Nikaona afadhali nitafute pesa.
Aha.
Nikaenda nikaajiriwa kazi ingine ya hoteli huko saidi za karibu na hospitali ya Kenyatta.
Mhm. Aha.
Nikiwa huko juu sikuwa hii ajiriwa hapo mbeleni, so nikaanza kushika pesa, sikuwa nimezoea hiyo pesa mingi.
Mhm.
So nilikuwa nanunua nguo, kwa mama alikuwa anatuletea nguo na viatu akitoka Dubai.
Mhm.
Sasa one day, yani baba mwenye tulikuwa tunaishi na yeye, as in my father, hakuwa my real father.
Mhm.
So kuna time nilinunua nguo na kiatu ambayo nilikuwa nimeziweka niseme ni za Christmas.
Mhm. Mhm.
Kuna kazini yangu nilikuwa naishi naye msichana, juu mamangu alikataa nijikalishe.
Mhm.
Nikamwambia ni hii viatu na hii nguo unifichie, sitaki kuziona, nataka kuvaa Christmas.
Mhm.
Sasa one day my father, huyo sasa stepfather akakuja, akachukua kiatu akapatia msichana wa sister yake na hakuniambia, na kiatu ni yangu.
Mhm. Mm. Mhm.
So kazini yangu venye nilirudi kwa nyumba kutoka job, akaniambia venye kulienda.
Mm.
Sasa nikashikwa na ile mahasira.
Mhm.
Juu unaona kiatu ni yangu na hajaniomba.
Na imepeanwa. Mhm.
Sasa nikarudi tao, mamangu alikuwa anafanya job tao, nikarudi tao kwa mamangu nikamwambia, akaniambia wewe usijiulizie, ngojea nitaenda kuuliza hiyo maneno.
Mhm. Mhm.
So tukaenda, alikuwa anatokea job saa 4 usiku, tukaenda naye job, tukaenda naye home.
Mhm.
Nikaona mama hata ashughuliki kuuliza, huyo baba ako hapo lakini ashughuliki kuuliza.
Yeah.
Nikamwambia sasa mama, halafu Hiyo ni saa 4 usiku. Huyu baba ni kama alikuwa yani alikuwa anajua tu ataulizwa. Alianza kuongea vibaya akisema, "Unauliza nini? Hizo viatu umenunua na mambo ya umaraya ndio nataka nikulipe." Sasa mimi nikakasirika, nikashindwa aje. Sasa umaraya ni nini? Sikuwa najua hiyo time, sikuwa najua hiyo kitu inamaanisha nini. So nilikasirika. So unaona mama anamdefend na tena tena hataki kumkasirisha na tena mimi hataki. Sasa sikuwa najua atauliza saa ngapi. Sasa kutajia hiyo jina umaraya, nimetafuta viatu na umaraya nikijua ya kwamba nimefanya kazi. Nilikasirika nikatoka nje. Sasa hiyo ni saa 4 na Nikaenda.
usiku.
Sasa hiyo nilikuwa mdogo. Nikaenda kwa mayani kwa sasa brother ya my mom. Nikamwelezea venye kumeenda nini nini mpaka mahali imefika na venye nimeambiwa. Alikasirika. Akachukua nyahunyo akakuja. Akaniambia twende. Akaingia kwa nyumba akaniambia nataka nijue, akaambia sasa my mom, sasa ni sister yake. Akamwambia nataka nijue aje huyu mtoto ndio asome. Huyu mwanaume kuna kitu ameprovide?
Hakuna.
Anamwambia amepata kiatu na umaraya, kwa nini anamtajia kitu kama hiyo?
Na ni mtoto.
Nataka nijue aje, anamuuliza nini na vitu zake anachukua za nini? Sisi ndio tumesomesha huyu mtoto juu nilikuwa nasomea ushago, nimesomeshwa na my uncles. Hata kama mama alikuwa na provide, but hao wengine hata my uncles nikiwaomba kitu hawange ninyima ya shule. So huyu mwanaume venye aliona my uncle ameingia na venye anaongea, alichomoka mbio.
Aliona uncle anakudefend.
E, na akaenda. So alikuwa akasema, akaacha kama ameambia mama, msijaribu kutesa huyu mtoto na kama mmeshindwa na kukaa na yeye mniambie. Mniambie. So after my uncle kwenda, si huyu baba ametoka. My mom ni kama aliona nimekosea sana, kwa nini nimeendea uncle? Hiyo ni mambo ya nyumbani na yani ningegoja tuongee sisi tukiwa watu wa familia. So akaanza kuniinukia, nikaona hapa sina wangu. Sasa alikuwa ametoka. Mimi na mia mam kuona venye ananiongea, yani anaongea kunihusu, nikaona sina amani. Kuna mwanaume alikuwa ananichokoza. So nilitoka, hiyo ilikuwa imefika mpaka saa 5. Nikaona hapa sikai na amani, sitarara. Najua alitoka, sijui atarudi akiwa aje. Unaona? Ataanza kukerereka, yani atafanya my mom labda hata atanichapa. Wacha nijiondo. Kuna hiyo time kuna mwanaume alikuwa ananichokoza. Si ni kawaida ya msichana kuchokozwa? Sasa ni mimi nilijipeleka kwa hiyo mwanaume. Hakuwa amenionyesha kwake, but nilikuwa na namba yake ya simu. Nikampigia simu nikamwambia niko hapa kwa barabara, akanikujia. Sasa nilikuwa nalia, nilikuwa na ile stress. Nikaenda nikamuelezea kila kitu. So nilioleka hivyo, sikuwahi rudi kwetu.
Hivyo ndivyo ulipata mzee.
Hivyo ndivyo nilioleka na mambo ikakuwa hivyo. Sasa tukakaa. After kumaliza siku, sasa nilikuwa naenda job, nakuja nalala kwa huyu mwanaume. Na si mbali na kwa my mom. Lakini nikaenda kwa after 3 days nikakuja nikaambia kazini yangu, wewe niibie manguo kama mama hayuko. Na nikaoleka hivyo. Date 25 juu tulikuwa tunakaribia sikukuu, nikapelekwa kwa ushago. Kupelekwa kwa ushago, sasa hiyo mama hajui niko wapi. Nikakaa. The following year, sasa hiyo mwaka ilikuwa inakuja, ndio nikakuja nikapata my mom job, nikakuja Nairobi nikampata kwa kazi tao. Nikamwambia mom, mimi niliolewa. Akalia sana akaniuliza, ni nini ulikosa? Kwenyu uko peke yako, hauna sister, hauna brother. Nini ulikosa? Nikamwambia mom, mimi nilikosa amani. Juu nilikuwa mdogo by the way, sikuwa nimefikisha 20 years. Nilikosa tu amani. Ningepata tu amani, mimi sikuwa na haja ya kuolewa. Nilikuwa nataka nitafute pesa kwanza. Sasa mi nikarudi sasa, saa hiyo sikuwa najua niko na mimba. Sasa nikarudi huko ushago. Nikiwa huko ushago sasa kwa bwana, kuna unajua kwa familia kuna kuanga na family friends. Kuna demu alikuwa family friend ya huko ya hiyo boma. Alikuwa best yangu sana, tukapendana. Akaanza kunichanua akaniuliza, na hii boma ulikuja kuoleka, unaijua vizuri? Nikamwambia mi sijui, lakini mwanaume mimi ndio namjua, lakini hata hatujakaa sana.
Amkuwa ile mumekaa sana ati kwa
Kwa urafiki hatujakaa sana. So nikamwambia mimi sijui. Akaniambia hii boma inatakanga mtu mwenye anajua kuomba. Wewe unajua kuomba?
We.
Nikamwambia nimelelewa church, so kuomba hata kama sijui sana,
Hata kama si ile ya kutetemeka, at least unajua.
Lakini nitaomba, nitakuwa naomba basi. Nikamwambia na kwani iko na nini? Akaniambia unajua kitu ya kwanza hii boma watu hakuna kutembea, yaani hakuna watu wanatembeanga kwa hii boma.
Kunanga wageni.
Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unaona shosho ya bwana yako ni mchawi. Nikamwambia eh. So mi nilistuka juu kutoka nilelewe mi sijui sijai sikia maneno ya uchawi. Nilikuwa nasikia tu kama story tu watu wanaongea. Sasa mi nikakaa. Kukakaa kidogo tukachukuana na yani bibi mwenye alikuwa ameoleka na kazini ya bwana yangu. Bwanangu alikuwa yeye amezaliwa peke yake akiwa mwanaume, hao wengine ni masisters. Akaniambia nipeleke yeye shamba ingine ilikuwa mbali na nyumbani, twende Tukachune nini maharagwe. Tukiwa huko sasa, na yeye akanipea deep maneno ya hiyo boma. Akaniambia sasa huku ni ukuwe muombaji. Isifike Sunday unakaa kwa nyumba, enda church. Ndio hiyo madhabahu ikutete, yani Mungu akulinde tu. Nikamwambia ni sawa. Sasa nakanipatia maneno mingi. Sasa unaona juzi tu nilikuwa nimepewa maneno na huyu rafiki, yani huyu family friend. Na yeye sasa ni wa nyumbani kabisa. Mimi tukarudi hiyo siku, mimi siko hii experience kama mtu anaotanga ndoto, siko hii experience mtu anaongeleshangwa na Mungu, siko najua. Sasa hiyo time nilikuwa nimejengewa kale kanyumba bwanangu alitahiria. Alikuwa tu karoom kamoja.
Tule tudogo.
Sasa hiyo nimeendelea juu nimepata mtoto wa kwanza. Alikuwa mdogo wa miezi. Kurudi hiyo siku yenye tumetoka kuchuna hiyo maharagwe na hiyo bibi ya kazini yake, hiyo usiku niliota ndoto ambayo ilinistua mpaka wa leo. Siko hii jua hiyo inamaanisha nini. Nilisikia kwa mlango yangu ni kama kuna goaro wa hivi na wakucha. Ati nikaamuka, but ni kwa ndoto. Nikaamuka nikaenda kuchungulia kamwanya kale kako kwa mlango. Kuangalia nikaona nika kijana. Kijana kama around 10 years hivi. Ati nikapiga nduru, but ni kwa ndoto. Kupiga nduru, watu wa familia wakakuja wakashika ule kijana. Nami nikatoka nje kumuona. Wakamchapa kijana, kwa nini anagora mlango ya wenyewe? Wakamchapa. Sasa kitu yenye ilinistua, niliona amekatwa na panga hapa.
We.
Alikaa kama ile mpira, unaona ile mpira vijana wanapiganga, lakini haina pumzi. So alikatwa, nyama ikaingia na ndani, tena ikatoka, akarudi normal, hakukatika. Hiyo kitu ikanistua. Shosho ndiye alikuja, huyu shosho mwenye nilikuwa naambiwa ni mchawi. Ati akakuja na niko ndoto bado. Akakuja akasema, kwa nini mnanichapia mtoto? Achani na mtoto wangu. Akachukua mtoto akaingia naye kwa nyumba. Nikastuka na nikatoka kwa ndoto. Kutoka kwa ndoto nikakaa chini. Juu nilistuka na hiyo ndoto, sikuwa hiyo ota hapo mbeleni, mimi sikuwa hiyo ota. Nikaamuka, nikaambia Mungu, nasikianga ni wewe unaongeleshanga mtu kwa ndoto. Mungu nifafanulie, unataka kuniambia nini? Juu sikuelewa hii ndoto but inastua. Mimi nikalala, hata kama sikuwa nimeshika usingizi, nilisikia kwa masikio yangu ni kama nimepeperushwa na mtu, yani ni kama mtu ananipuliza kwa masikio.
Ukasikia tu kiupepo.
Ehe. Nikasikia yani nikasema basi ndio hiyo mashetani yenye niliambiwa huko huko. Nikajifunika kabisa kichwa. Sasa unasikia mtoto ni mdogo. Kujifunika nikasikia nimeitwa na jina yangu. Wambui. Na saa hiyo jua sijashika usingizi, so sikuitika. Niliitwa mara tatu. Mi sikuitika, but hiyo sauti ilikuwa na mgurumo bass kubwa. Nikasikia nimeambiwa, nilikuwa napika na jiko saa hiyo juu unaona kajumba ni kadogo. Niliamka, yani nilisikia sauti imeniambia kesho ukiamka usijaribu kuwakisha jiko. Na ukae kama umejisikia sana, kuna jaribu litakuja.
We.
Na hiyo sauti iko na bass. We, mimi nikastuka, sikuona usingizi. The following day nilikuwa naamka mapema, napikia mtoto uji, halafu sasa naanza kupika chai. Nikaamuka, nikasahau, nikasema ah, ilikuwa ndoto. Nikaanza kuwakisha jiko. Kuwakisha jiko ilikuwa inawaka, nikimwagilia mafuta ilikuwa na kimoto kinapanda juu, lakini hakuna makaa hata moja imeshika moto. Ndio nikakuhakisha mara ya tatu, nikaona yenyewe makaa ishiki, nikakumbuka ulikuwa umeambiwa aje usiakishe jiko na ujisikie sana. He, nikarudi kwa nyumba mbio kuona jiko iwaki, nikarudi kwa nyumba mbio. Sasa hiyo mtoto hajaamka. Nikarudi kwa nyumba mbio. Kurudi kwa nyumba, nikaanza kuomba kama nimeshika Biblia hivi, lakini sifungi macho. Nikaambia Mungu, kama ni wewe uliniongelesha, juu sikufahamu ni sauti yako ama ni ya nani. Usiitikie niingie kwa hiyo majaribu. Juu kama unipendi hungeniambia. Na sasa juu wewe uliniambia huku unataka niingie kwa hiyo majaribu, nizingire. Na sijui kama unajua kwa Wakikuyuni, nyumba ikiwa kadogo wazazi waingiangi nyumba ya kijana kama ameoa. So hakuna mzazi alikuwa anaingia kwa ile kanyumba. Lakini dakika hiyo hiyo nikiomba kama nimeshikilia Biblia hivi, ule shosho akakuja. Na ni asubuhi na mapema, saa 1 ilikuwa imefika.
Ile ya ukweli sasa unamuona.
Anakuja inalil. Na akaingia. Kuingia kwa nyumba sikuwa niko na viti mingi. Alikalia, alikuwa mkonda, alikalia kwa kiti ka mtoto ka plastic. Na akaingia hapo. Akakaa chini, akaanza kuniongelesha. Sasa hiyo ujue niko na ile mshtuko ndani yangu, niko na mshtuko.
Wa ile ndoto.
Kwa ile ndoto, ile maneno niliambiwa, alafu nimeota. Sasa naanza kujiuliza ndani yangu aje, majaribu ndio hii.
Kai.
Na unajua huyu mwenye amekuja nilikuwa nimeambiwa stori zake ako aje, unaona? So alianza kuniongelesha lakini mimi simsikii. Yes, nasikia akiongea. But sitaki kusikia anasema nini. Niko kwa maombi naongea na Mungu, nikimwambia Mungu nizingire. Zingira mtoto wangu. Sasa hiyo mtoto nimekalia kitanda, sasa hiyo mtoto ako hapo. Ndio shosho akatoka akipiga kelele. Wasichana wa siku hizi hata wakiongeleshwa na wazazi hawasikii.
Yai.
Unaona? Akatoka mbio. Yaani akatoka tu. Mimi nikasikia roho yangu imeniambia aje, Chukua maji, weka chumvi, anza kusema damu ya Yesu. Hapo mahali alikuwa ameketi, enda ukimwaga ukisema damu ya Yesu. Mimi nikafanya hivyo. Sasa hiyo kwenye tulikuwa tumejenga kwetu ni mahali juu, ukienda kwake lazima uteremke hivi.
Uteremke.
Alikuwa na tu slippers, juu alikuwa ameamka tu hivi, hata hakuwa ameakisha moto, akakuja. Sasa mimi nikienda kumwaga, nikimwaga mwaga maji hivyo, akakanyanga kanyasi, na unaona hiyo ilikuwa asubuhi na mapema, kuna ile unyevunyevu ya maji kwa nyasi. Sijui alikanyanga aje. Alianza kuscroll hivi, hakutembea na mguu, alianguka akaanza kuscroll.
Venye ile mteremko iko.
Akafika mpaka kwake. Sasa hiyo mimi namuona, lakini nimejificha, sitaki anione. Akaingia kwa nyumba. Nyumba yake ni ya mawe. Unaona inajengangwa kile kishimu ni kia kutoa moshi.
Moshi ya.
Alienda, sijui alienda kufanya nini, ni kuwakisha moto hapo. Aligwaro na hiyo kimawe. Akaanza kumwaga damu uso yote hivi. Akatoka nje, nikaona akikata kuni. Alichukua hiyo choka, akienda kukata, ikahanga kwa kamba ya kuanika nguo. Ikamgonga, akaiachilia mkono, ikamgonga.
Ikamrundia.
Akaanguka chini. Sasa vita yetu na yeye ya kiroho ilianza hapo, ambayo sijui ananiuliza nini, nimefanya nini, sijui, yani niko innocent. Na sijui vita ya kiroho inapigangwa aje, sikuwahi soma chachi ya kiroho. Mimi akaanza kusema mimi ni mchawi. Unaona? Lakini mimi mwenyewe naelewa venye kunaenda juu niliona ile jaribu nilikuwa nimeambiwa, kwa hivyo ni yeye. Unaona? So nikaanza kukua makini sana na kuomba. Venye nilikuwa nimeambiwa huku lazima ukuwe muombaji. Sasa nikaanza kama siombi sana, but nataka sana sana kukaa kwa njia za Mungu. Tukaendelea hivyo. Sasa bado nikiwa kwa hiyo boma, haya nikaitwa na shosho yangu, ma grandmother mwenye amezaa my mom. Kaniambia aje, mtu kama ameolewa hakaangi na vitu kama hana vitu za damu. Ndio ukuwe mwanamke bomba, lazima ukuwe either uko na kakuku, kabuzi hivyo. Akanipatia kuku mbili, ya kike na ya kiume. Nikarudi nazo. So kanyumba kangu juu kalikuwa kadogo, so kuku zilikuwa zinalala kwa mother-in-law juu yeye ako na nyumba kubwa na alikuwa peke yake. Sasa one day akakuwa naenda kwao kwenye amezaliwa. Na unaona kuku kawaida mahali imezoea kulala, hata kama umefunga itakuja ilale hapo kwa mlango. So nikaona ni usiku, my mother hayuko. Kuku zangu zitakuliwa na dogi na mimi nilale. Kafika saa 4, mimi nikaenda nikachukua kuku zangu na ilikuwa na tuvifaranga. Sasa hiyo ilikuwa imebarikiwa iko na tuvifaranga. Dakika hiyo sarakasi ya kuchukua kuku tuwili tukaponyoka na sikujua. So my mom hiyo mother in law alikuwa anakuja usiku kabisa. The following day kuku ikitoka akaona manyoya hapo nje. So akajua kuna tuvifaranga tulikuliwa, yani tulikuliwa na dogi. Na akahesabu tu vifaranga akaona kuna lesi ya mbili. Akaanza kuongea aje, hey, kuku za kampuni haziwezi kosa kukuliwa. Nikamuuliza, mam, ni za kampuni wapi? Kulala kwako na kuku ni yangu. Haukujua mahali ilitoka. Sasa kuongea hivyo ni kama alikasirika, sikujua kwa nini. Dakika hiyo hiyo mtoto na ilikuwa asubuhi na mapema. Nilikuwa na mtoto mmoja, alianza kilio hapo na si mgonjwa. Ndio ya kumuongelesha hivyo.
Analia tu.
Kulia tu, hanyonyi, hakuli, hafanyi nini. Nikaenda hosi after kukaa masaa 2, nikaona yeye mtoto amezidiwa na kulia mpaka hana sauti. Nikaenda hosi. Kwenda hosi anapimiwa kila kitu, hana ugonjwa, hana joto, hana nini. Nilipewa tu dawa ya uchungu juu hajulikani ni wapi, nikarudi. Nilishinda hivyo the whole day kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 3 usiku hanyamazi. Kitu yenye ilinistua mpaka wa leo sikujua ni nini. Nilikuwa nimepika uji, mtoto hajakunywa wala nini. Alikuja mother-in-law alikuja saa 3 usiku. Akasema aje, ako wapi huyo mtoto? Saa hiyo mtoto ako kwa mgongo kutoka asubuhi, sijafanya chochote, hata sijaosha vyombo. Alikuwa amekuja kama mkono iko nyuma hivi. Na saa hiyo ameshika kijiko na iko na sukari na iko nyuma.
Ai,
Akaniambia niwekee uji ya mtoto. Sasa nikajiuliza aje uji ya mtoto iko na sukari na ametoka na kijiko na sukari kwake. Akatoa mbio na akakoroga uji. Na uji iko na sukari.
Na sukari.
So ametoka na sukari kwake iko na kijiko na akakoroga mbio. Akaniambia leta mtoto, nikampea. Sasa hata sikutaka kujua hii sukari imewekwa nini na ni mtoto wangu anapewa. Unasikia mtoto hajakunywa kitu tangu asubuhi, saa hiyo ni saa 3 usiku. Alimpea akimuongelesha, sina ubaya na wewe, mahasina nimeacha kunywa uji sasa. Na unaona mtoto hajanyonya tangu asubuhi. Alimaliza kikombe ile kubwa ya uji, ndio ameongeleshwa na shosho yake.
Gari.
Unaona? Na mtoto akapona na hiyo kilio ikaisha na ikaisha.
Akaacha kulia.
Na akapona na hiyo ikaisha na akaniambia sina ubaya na mtoto. Na akarudi kwake. Sikuwahi jua aje hii sukari iko na nini mpaka wa leo. Hii ikaenda hivyo. Mi kukakaa kidogo tena, sijui tulifanyana je na yeye. Huyo mtoto bado, mi nikatoroka nikaona hey, hapana, hii majaribu itanimalizia mtoto wangu na inamalizi. Mimi hii boma sikai. Nikatoka kwa hiyo boma nikakuja kwetu Nairobi. Unaona? Ndio nikuje, yani nilikasirika tu hivyo nikasikia huku sikai.
Kufika hivi nikaambia mamu venye kunaendanga ile mambo napitianga huko, akaniambia hey, sitasikia peke yangu. Wacha niite your uncle akuje asikie. Kuna brother ya my mom anakuanga pastor, akakuja. Nikamuelezea. Dakika hiyo tukiongea venye nilifika tu kwa mamu, saa hiyo ni wakati tulikuwa tunafunga watoto napi. Juu mtoto saa hii ni mkubwa kwa 20 years. Mtoto haendi choo kubwa na haendi choo dogo. Akamaliza wiki moja
Bila kwenda choo.
Haendi choo dogo na kubwa.
Na anakula.
Nikaenda chemist iko hapo hivyo. Akaangaliwa, nikapewa madawa. Nikarudi kwa nyumba, nikaambiwa akizidiwa mrudishe. Unaona? Nikaona mtoto haendi. Akaenda siku ya 8. Nikatumwa Kenyatta. Kwenda Kenyatta akatibiwa, madawa zikajaa kwa nyumba, haponi. Nikatoka hapo nikaenda Kiambu. Akatibiwa, haponi. Akamaliza 14 days. Ndio mayani kwa akakuja akaniambia, unajua nini, huyu mtoto amefungwa na shosho yake. Na sasa hii shosho yake yani tuseme for example, apatwe tu na ugonjwa ama kitu tu yoyote akufe, hata huyu mtoto atamfua, juu atafunguliwa na nani? Hata kama hujakujiwa, we fanya hivi, we rudi kwao, afungue mtoto. Sasa hiyo ametibiwa Kiambu, ametibiwa Kenyatta, haponi. Ndio nikarudi. Kurudi nikapigia baba yake, tukakutana hiyo tao ya hapo karibu. Akaniambia ni uongo, mtoto hajatibiwa. Sasa hiyo yani madawa zimejaa, sijui kama nakumbuka hiyo time ya ma paper bags. Madawa zilikuwa zimejaa paper bag ya green. Ilikuwanga ya green. Akakataa mtoto sijapeleka hosi, akapeleka hosi yenye iko hapo karibu. Aliandikiwa mafuta ingine ya liquid, tukaikosa huko kwa chemist zote. So ilikuwa inabidi afike home, afuke ile ng'ambo ingine, akatafute kwa chemist. Kufika sasa yeye akaenda, babake akaenda, mimi nikabaki na mtoto. Sasa hiyo anakaa kama akaona tumbo mbili, hii ya kawaida na ingine ya mkojo, juu itoki. Na ni mkubwa, alikuwa na miezi 10, lakini unabeba hivi kama katoto ka kuzaliwa. Usifinye hiyo tumbo. Shosho yake alimchukua tu hivi, akamuita na majina, sina ubaya. Nilikuwa nataka tu urudi home. Sasa hiyo mtoto alijisquat tu kidogo. Alipupu mafi na ya makaa nyeusi.
Juu ya hiyo kukaukiwa.
Babake akikuja kuleta mafuta, mtoto ndio huyo anacheza huko, ashapona already. Juu alishikwa na shosho yake. Na ni ukweli venye tu nilikuwa nimeambiwa. Shosho yake ndiye amemfunga na akamfungua. Unaona? Hiyo ikapita hivyo. Nikang'ang'ana tu na kukaa kwa ile boma sasa nikarudi. Mungu akakuja akatubariki, tukajenga sasa nyumba kubwa. Sasa unaona maisha bado inasonga. Haya, tukajenga nyumba kubwa. Sasa siku moja nikanunua, nilikuwa nimenunua kale kakondoo. Unaona? Sasa kakondoo kanalala jikoni, niko na nyumba hii ingine kubwa. Siku moja niko tu na huyo mtoto mmoja. Haya, sasa alikuwa amesha join shule, alikuwa mkubwa. Alikuwa 3 years. Nikaenda nikaamuka asubuhi nitoe mbuzi kwa jikoni nipeleke kwa zizi, alafu sasa ndio nifagie hiyo mavi ya mbuzi nipike chai. Kwenda asubuhi kuchukua hiyo mbuzi niipeleke pale kwa zizi, nikaona majani ya green pale. Sasa unaona ikanifuruta. Na kuna ile unyevunyevu ya maji kwa nyasi. Nilienda kama nimeingia, unaona venye hiyo zizi la ng'ombe zinajengangwa hivi. Miti inapigwa hivi. Siko na niona kuna kilema iko hapa hivi. Nilidungwa, mguu yangu ikakoma kwa hiyo mti. Kitu yenye ilinistua mpaka wa leo. Nilidungwa, hiyo shimo ni kubwa, ilikuwa ndani mpaka imeguza hii mfupa.
Mfupa, ehe.
Nilikuja hapo kuchomolewa na mama alikuwa anatoka na huko chini kwa shamba. Na shosho, huyu shosho wa boma, wakati nadungwa hivyo ananiangalia hivi. Ndio alikuwa ananiona. Kitu yenye ilinistua venye nilidungwa hivyo, otherwise, yani hata ukidungwa kashimo kadogo hivi na shindano, si unatokanga damu? Hiyo shimo yote venye nilidungwa hivyo, hakuna hata damu katone hivi.
Yote. Hai.
Alitoka. Akanichomoa, inakaa white. Nikapandishwa hapo kwa nyumba, nikachukuliwa, nikapelekwa hosi. Na hosi ni mbali, unavuka mto mbili. Mpaka hosi nilidungwa, nilishonwa uzi 20, ngozi ya ndani na ya nje. Mpaka daktari wananiuliza, na uko na damu kweli? Mpaka wananipima kipimo yenye yani Hata katone hivi.
Haitoki hadi ukishonwa.
Nilikuwa na nimefungwa na neti ya white. Haina katone hata kadogo kadamu. Na nikashonwa nikarudi home. Hiyo hiyo usiku, si unasikia mtoto alikuwa amejoin shule. So juu mguu inauma, hakuna kitu naweza jifanyia. Mother in law ndio alikuwa anatupikia. Aya, ilikuwa hii majioni saa 1, siku na kagiza. Mtoto alitoka from nowhere, akaingia kwa shosho yake. Saa hiyo alikuwa amechemsha maji ya kwenda kukamua ng'ombe. Akaiweka chini, kuna mama alikuwa amekuja kutoa moto. So ile maji na sufuria akaeka chini. Mtoto alitoka from nowhere, akakuja kama ameingia jikoni kwa shosho yake. Akaingia kwa ile sufuria na iko na maji imechemka. Uzuri alikuwa na tuviatu na socks, venye tu alikuwa ametoka shule.
So alichomeka mguu hapo juu ya socks. Miguu yote mbili. Mi hata akipelekwa hosi sikukua. Akafungwa bandeji mbili. Na ni hiyo hiyo siku tu yenye nilidungwa jioni. Hey, asubuhi nikaona hapana. The following day asubuhi nikaona si tuko viete wawili. Mtoto ndio huyu ako na mabandeji kwa mguu. Nami ndio huyu niko na bandage. Nikaangalia hii kitu nikaona hapana, hii kitu si kawaida. Nikapigia aniko yangu. Nikamwambia aniko huyu mwenye nilikwambia ni pastor. Aniko, nilikuwa nataka uniombee hata kama sijapita hapo. Akaniambia fanya hivi, unaona hiyo maneno unaniambia? Nataka unipigie jioni. Saa hii kuna mahali naenda, kuna mahali nimetumwa na Mungu. Mungu ameninenea kuna msichana ananyonywa damu na majini. Na ikifika, ilikuwa kitu kama saa 2 hapo. Akaniambia ikifika saa 9 kama sijaenda kwa huyo msichana, nimuombee. Hata fikisha hiyo saa 9 atakuwa amekufa. Hiyo majini ndio inamnyonya damu. So niambie hiyo maneno unipigie jioni. Nikamwambia ni sawa, sikutaka confusion. Na mimi nikakaa. Sasa hiyo ujue kwa hiyo boma hakuna mtu wa familia yetu alikuwa amekuja. Si unaona ukioleka watu wenyu wakibiriangi kwenda. So hakuna mwenye alikuwa anajua huko. Unaona venye tumeongea, after 2 hours nilisikia alikuwa anaitana hapo nje kwangu. Anaitana, aliniita mara tatu, Wambui, Wambui, Wambui. Mimi nasikia sauti ni anko. But nashindwa aje kama ni anko amejuaje kwangu. So nikatoka nikachukua tu kamuti nilikuwa najishikilia nako juu mguu ni uchungu. Nikatoka nje nikaona ni anko. Na yeye aniangalia. Unaona? Ako kwa laini za Mungu. Venye nilitoka tu nje, aliinika magoti chini kwa mchanga, akashika mguu. Akaomba. Sasa mimi niko confused, hata sifuatilii maombi. Akili yangu inafikiria aje, kumbe ni kwangu alikuwa ametumwa. Juu kama si kwangu, nani amemuonyesha huku? Kwa hivyo ni mimi singefikisha saa 9. Akaomba, akaomba, akaomba. Saa hiyo naomba kama ameshika hiyo kidonda, hiyo bandage. Kumaliza kuomba, mkono imejaa damu na unasikia kidonda ilidungwa jana.
Haikuwa inatoka kitu.
Na ilidungwa jana. Mkono imejaa damu, nikamuosha, akaniambia unataka kusema ni wewe ungefikisha saa 9. Mungu anakupenda, tumikia huyo Mungu. Nikamuosha damu, tukaingia kwa nyumba. Akaniambia na usinipatie chochote, either maji, either chai, usinipe chochote. Akaingia kwa nyumba, akaona mtoto venye yako, akaniambia usijali. Hii yote itaisha. Tuamini Mungu. Akaniambia na unaona mwenye amefanya hii kitendo, nimempatia dakika 2 ajilete hapa. Na akikuja usiongee sana. Tukakaa chini. Dakika kidogo, huyo shosho alikuwa na huko chini kwa shamba akichunia ng'ombe majani. Na unajua ukitoka na huko chini ukipanda unapitanga kwake kwanza. Ya, nyumba yake ni iko chini. Lakini alitoka huko chini kama amepanda amepita kwake na hajachuna majani ya ng'ombe. Alikuwa amepanda kama ameshika gunia na panga na kamba hiyo ya kubeba.
Anakuja kwako.
Akakuja direct kwangu na akaingia hata hakubisha. Akaniuliza, "Haya, ulipata mgeni?" Akasalimiana, alikuwa akaniangalia. Kumaanisha nini? Mambo imeisha.
Kai.
Salimiana na akatoka akaniambia pikia mgeni chai, nikamwambia sawa. Kuteremka na alikuwa akaniambia aje, mimi nimeenda, hata fia yenyewe usinipe. Mungu mwenye alinileta hapa ndiye atajua nitarudi aje, kazi yake nimemaliza na akaenda. Mimi nilisikia duru na huko chini. Soso alienda kukata hivi majani ya ng'ombe, akajikata vidole.
Kai.
Ati alistuka akaanguka chini. Kuanguka, Soso alikuwa anakuja hapo kuchukuliwa akapelekwa hosi. Mimi nikakaa tu akiwa hosi akatibiwa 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 tena, nikasikia amepewa ruhusa yani amepewa dawa zinaitwa sustaining drugs. Haizi pona juu ni mzee. Sijui ni nini ilikatika, alistuka na akarudishwa kwa nyumba. Juu alikuwa mzee. Tukakaa tukakaa. Sasa kukakaa kidogo, mimi sijui kulifanya aje, tulikosana na bwana aje. Nikatoka tena kwetu huko kwa mzee, nikarudi kwetu. After kukakaa kidogo kwetu, bwana akanikujia. Akaniambia, unajua shosho, nataka twende tukamuone. Aligojeka sana, alizidiwa, twende tukamuone. Nikamwambia ni sawa. Siku yenye tulikuwa tumejipanga tunakuja kumuona, akapigiwa simu hiyo usiku. Shosho amekufa. Na akikuja kukufa ameita wenye wameoleka na vijana wake wote, akawaambia aje, unaona ule Mungu anaobangwa na ule bibi alikuwa ameoleka na yani sasa akataja mandhainilo ule kijana yako ule bibi alikuwa ameoa huyo bibi yake ule Mungu anaobanga, ombeni yeye, huyo ni Mungu wa kweli, yeye ndiye amefanya nikufe, singekufa. Nimemjaribu, nimemjaribu, nimeshindwa.
Hii majaribu yote ya kujikata, mara mtoto anakaukiwa, ni ilikuwa tu ni njia ya kukuattack.
Na akaisha hivyo na akakufa.
Kai.
Unaona, sasa hatukukuja kumuona juu sasa ashaaga. Tulikuja siku ya mazishi. Bado nikaendelea kukaa kwa hiyo boma. Sasa nikakuja nikapata mtoto wa pili nikiwa kwa hiyo boma. Nikikuja kupata mtoto wa pili, Bwana akaanza ile sasa hiyo bwana aka huku Nairobi, mimi niko ushago kwao. Siku moja nikapiga simu, nikampigia simu, ikachukuliwa na mwanamke akaniuliza, "Unatakaje na bwana yangu we malaya?" Na sasa hiyo unasikia niko kwa bwana yangu kwao ushago. Nikajiuliza aje aje. Unaona? The following day mwanaume akakuja akaniambia aje, "Nataka upige huyo mwenye alikuwa amekupigia simu, umpigie ulikuwa umwambie ulikuwa wangu kitambo tukaachana." Nikamuuliza aje, niseme nilikuwa wako kitambo na niko kwako? Si ungegoja nitoke alafu niseme hivyo? Kaniambia hapana, huyo mwanamke ako na pesa, yeye ndiye ameniweka.
Kai.
Na mimi nataka umwambie hivyo ndiye anirudishe. Nikamwambia unaona hiyo maneno? Labda niseme kama nimeshatoka. Na nikamwambia unajua mimi umeniudhi sana. Na kuliko niishi hii maisha ya kuteseka, heri nikufe. Unizike alafu sasa ufanye hivyo venye nafanya. Nilichukua mafuta. Sasa hiyo unasikia ka first born kako shule, niko na kale kadogo na kako na miezi. Nilienda jikoni nikachukua mafuta ya taa. Nikajimwagilia yote. Nikamwambia unajua nini? Nataka nijichome. Nikachukua kiberiti. Kwenda kuwasha hivi, alinigonga kofi. Nikaanguka. Kuanguka dakika kidogo nikasikia simu imelia message nikiwa hapo chini. Message imesema na ni new number. Hata ukijaribu kujiua huwezi ukakufa. Kazi ya Mungu hujafanya.
Kai.
Nikashindwa aje? Hapa tuko wawili. Nani mwingine amejua nataka kujiua? So niliamka mbio, nikaenda huko kwa nyumba, nikatoa hizo nguo zenye nimemwagilia mafuta, nikabadilisha, nikavaa zingine na hizo nikabeba. Nikaenda kwa mama mwingine best yangu. Nikamwambia hebu nukia hizi nguo. Akaniambia zinanuka mafuta ya taa ni nini? Nikamwambia venye nilikuwa nataka kufanya. Akaniambia wacha ujinga. Unajua juu ya mwanaume. Nikamwambia hapana, wacha hiyo hata hainistui, juu hata sijui sasa nimemaliza. Lakini kuna message iko hapa na huyu mtu simjui. Ananiambia hata nikijaribu kujiua siwezi nikakufa, ni sura nitaharibu bure. Kaniambia tuipige. Tukaweka simu credit. Kupiga hakuchukua mara ya kwanza, tukapiga tena. Akaniambia mi naitwa Pastor Steve na niko Eldoret. Mungu ameniambia uko Murang'a na mimi Murang'a sijui ni wapi. Na unajua sababu ya mwanaume.
Kai.
Huwezi ukakufa. Utaharibu sura yako bure, kazi ya Mungu hujafanya. Uko na kazi ya Mungu ndani yako mingi na hujafanya. Mwanaume asifanye ujiue na uwezi ukakufa. Heri uamke uende na Mungu ako na wewe. Sasa mimi nikastuka mpaka wale huyo mtu simjui. Sijai muona.
Huo pastor huo.
Simjui na sijai muona. Na akaniambia namba yako nimepewa na Mungu. Ni ukweli ulikuwa unataka kujiua? Nikamwambia ni ukweli. Akaniambia usijaribu, juu huwezi ukakufa. Utajiharibu sura na huwezi ukakufa. Moyo si wako, ni wa Mungu. Mimi nikaacha. Sasa hata hizo nguo huyo mama akazichoma. Nikaacha na nikarudi boma. Kurudi kwa boma nikapata mwanaume ashatoka na ameenda.
Kai.
Ameenda kwa bibi yake. Kutoka hapo nikaamua mimi hii boma sitaka.
Ukae.
Nikasema wacha nitafute fare, niende kibarua, nianze kutafuta fare, nijue venye nitajiondoa kwa hii boma. Na hivyo ndivyo nilifanya. Wiki mzima nikaanza kuenda kibarua na nikapata fare nikatoka. Sasa hiyo naona niko na watoto wawili, mmoja ni mdogo ananyonya, mwingine ako shule. Nikatoka na nikakuja huku Nairobi kwa mama yangu. Kwa kaa kidogo sasa, unajua siwezi kaa hivyo idle, lazima nitafute kazi juu ya watoto.
Juu ya watoto.
Sasa sarakasi ya kutafuta job nirukishe kidogo. Kuna time nilikaa after 9 years, juu hiyo mwenye alikuwa ananyonya alikuwa 9 years. Ule baba yangu alikufa, alikuja akauawa. Kuja kuuawa, mamangu akakaa ni kama walikuwa wanapendana by the way, akakaa ni kama ameshikwa na depression. Juu alikuwa ananipigia simu usiku saa 6. Kwamba usikuje usikie babako anasema nini. Na saa hiyo tulimzika. So ilibidi niache kazi kwanza, nikae na mamangu at least nione arudi sawa. Juu unaona hana mtoto mwingine ategemea ni mimi. Nikaenda kukaa kwake. Sasa nikiwa kwake unajua napigia mabeste simu. Yaani ukipata job niite huo. Sasa kuna manager mmoja nilikuwa nimemwandikia message, ukipata vacancy niitie. Nikaenda, kuna demu alikuwa anafanya huko Tanzania. Sasa venye aliniambia kuna vacancy kuja, huyo demu nilikuwa najuana na yeye amefanya huko miaka mingi. So venye nilifika huko before manager afike, nilipigia huyo demu, alikuwa best yangu. Nilikuwa Mtanzania. Nikampigia nikamwambia uko wapi na niko kwenyu job. Akaniambia umekuja kufanya nini? Nimeitiwa job, nimeambiwa kuna vacancy. Akaniambia na ukali. Oh, kumbe wewe ndio ulifanya nifutwe kazi ndio uajiriwe, utakuja kujua mimi ni Mtanzania. Sasa sikujua nimekosea wapi. Sikuwa najua ni nani amefutwa kazi ndio niitwe. So mimi sikushughulika, manager akakuja tukaongea na nikaanza kazi. Unaona sasa tumeongea siku ya kwanza. The following day siku ya pili nikaingia kazi kama kawaida. Kuingia kazi nilienda kuchukua curtain juu ya dirisha. Nilisikia kitu imenidunga kwa hii jicho.
Kwa macho.
Kitu yenye sikujua ni nini. Kwenda kujiangalia kwa kioo, jicho inakaa nyanya.
Haioni kitu.
Red.
Red. Hey, mi mpaka nikashindwa na kazi juu iko na uchungu.
Macho ikidunga.
Nikarudi kwa nyumba. So nikaambiwa na manager, wewe utulie, enda utulie, utakuja kesho. Kesho asubuhi sasa nikujitayarisha, nitayarishe watoto waende shule na mimi niende job. Ili asubuhi kwenda kukunywa chai ndio tutoke na watoto. Nilienda kuwekelea kikombe hapa, mdomo ilikuja mpaka huku. Na nikaanza kutema, yani kumwaga mate. Unaona? Nikashindwa ni nini. Nikienda kuongea, niongee na watoto, hawasikii venye nasema. Juu ya nini? Mdomo yote iko huku lakini ulimi inagonga hapa hivi. Nikashindwa, kwani kunaendaje? Mimi hata sikukunywa chai, sikuongea na watoto tena, tukatoka tukaenda. Sasa nilijifunika mpaka leso hapa. Nikiongea nilikuwa nashika mdomo hivi. Ungesikia venye nasema, nikashindwa ni nini shida. Unaona siku ya tatu mpaka manager akastuka, jicho yenyewe haioni. Manager akastuka akaniambia, "Hey wewe, wacha nikulipe mshahara." Alinilipa mshahara ya mwezi mzima.
Na umefanya siku mbili.
Na sijafanyia kazi. Enda hosi kwanza. Ukishapona, siku yenye utapona, utarudi job. Nikaenda Kikuyu Hospital. Wananipima ugonjwa zote, nikafanywa x-ray ya jicho, hawajaiona shida kama hiyo. Wameniambia tumetibu macho mashida mingi, lakini shida kama hii hatujaiona. Hatuwezi kufanya operation juu hakuna kitu tunaona ndani. Unaona? Nikaenda hosi ingine bado inaitwa German Doctors. Wananiambia ni kuparalyze. Lakini masiku zimeenda. So niende ningoje Mungu. Mimi nikarudi kwa nyumba. Saa hiyo sina dawa na kunywa, nimepewa tu dawa ya jicho ya uchungu. Kwa kaa kidogo, kuna mama alikuja kunitembelea kusikia niko mgonjwa. Nikienda kumsindikisha kwa stage, nilipatana na pastor, simjui. Akaniuliza, "Madam, mambo poa. Tunaweza omba na wewe?" Nikamwambia eh, sina shida. Akasimama tu kando hata anikaribi. Akaniuliza, ni nini mnaulizana na Mtanzania?
Tanzania?
Nikamwambia sasa, nikamuelezea venye mali nilikuwa nimeitiwa job, venye aliniongelesha. Akaniambia, unaona hii shida yote yako ya kugeuka mdomo nini, jicho nini, kosi yote ni yeye. Na amejiapa lazima uingie kwa kaburi. Nikashindwa, Mungu wangu, sasa hii shida yote imenitoka. Akaniambia, wacha nikwambie kitu moja. Unaona hiyo kazi si ya mama yako, si yako. Wachana na tafuta mahali pengine, si hujazaliwa hapo. Nikamwambia mimi hata sitaki. Kaniambia Mungu atakuponya. Venye nilirudi kwa nyumba, mimi sikujua mdomo ilirudi aje, nilianza kuongea normal venye nilikuwa beleni. Na nikapona hapa, hata hakuomba mambo mingi. Na nikapona na nikarudi normal, nami nikaachana na ile kazi, nikaanza kutafuta mahali pengine. Sasa venye nilipata kazi mahali pengine, sasa watoto washakuwa wakubwa, second born yako 9 years. Hiyo nikapatana na mwanaume mwingine sasa. Unajua nilikuwa nimechukia wanaume nikisema sitawahi oleka. But nikapatana na best mwingine akakuwa mzuri. Kimuomba kitu, uko na haja ya pesa fulani unamuomba, ana provide. Alikuwa anakuja kutembea kwangu. Sasa huko kwenye naishi. Ako ka second born kangu kalikuwa kanono, kanapenda kuvaa short. Anaangalia mtoto hivi, sasa siku understand hivyo venye anaongea. Naona sasa saa hiyo nimempenda. Naanza kusema, hey, aka katoto ni kanono, tukikapeleka mahali tunaweza tajirika. Sikuwa najua naongea hivyo juu ya nini, hata sikuwa nashughulika. Nami nilikuwa namwambia aje kile kijokes tu. Mimi naweza taka kukuzalia juu hata tukiachana nibaki nikiona nikikuona, nikiona watoto na kukumbuka. We, siku moja nikakuja nikashika mimba. Ilikuwa 2016. Nikashika mimba na sikujua niko na mimba. Sasa saa hiyo nilikuwa nafanya job tao. Kwa hoteli. Sasa nikiingia kwa hoteli kwa jikoni nasikia sitaki kusikia harufu ya chakula. Sikuwa nafikiria niko na mimba. Nikienda kubai dawa ya, nikasema niko na amoeba ndio maana sitaki kusikia harufu ya chakula. Mali nienda kubai dawa ya amoeba, huyo daktari akaniambia aje, "Hii, enda ujipime kwanza kama uko pregnant." Akaniambia hata sikuuzii, enda ujipime kwanza. Ukitaka kulipa utalipa. Ukijua hauko pregnant, kuja nikuuzie dawa ya amoeba. Nikaenda nikajipima, nikajipata he, niko pregnant. Nikajua mimi hii mimba silei. Hii naitoa. Nasikianga mtu ana abort, hii nayo silei. Sitaki mtoto mwingine. Na nikajipanga na best yangu nikamwambia venye kuku, akaniambia wewe tafuta 5K ukuje nikuonyeshe. Sasa hiyo nakumbukanga kulikuwa Valentine. Kulikuwa on Thursday. Akaniambia ukuje kwangu kukiwa Friday, uende nikupeleke, ukae kwangu Saturday na Sunday, Monday urudi job kama uko sawa. Nikamwambia ni sawa. Sasa hiyo na tumejipanga. Na nikaomba boss hiyo 5K na akanipea. Mimi nikapigiwa simu, sasa hiyo watoto walikuwa naishi kwa mama yangu juu nilikuwa natoka job usiku.
Nikapigiwa simu na my mama, akaniambia, "Uko job eh? Usiku unaweza kuja kutembea kulala kwangu, kuna kitu nataka kukuambia na hizi goja kesho." Nikamwambia, "Ni nini mama? Si uniambie kwa simu." Akaniambia, "Hapana, wewe kuja, ukitoka job utapata nimekugoja, sitalala, ndakuambia." Nikamwambia, nikasema yenyewe ni sawa juu sitakuwa hiyo Saturday na Sunday, niende nione watoto leo. Nikaenda. Kwenda akaniambia kuna nabii alikuja hapa asubuhi. Ati kuna nabii alirauka kwa mama yangu. Akauliza mamangu, "Umezaa watoto wagapi kwa tumbo yako?" Mama akamwambia, "Nimezaa mtoto mmoja." Ati hiyo nabii akamuuliza, "Unaweza taka kuzika mtoto wako huyo mmoja ama unaweza taka familia yako iongezeke?" Akasema, "Hey, kuliko nizike ule mmoja tu na sina mwingine, heri familia yangu iongezeke." Ati akamwambia, "Ukisikia kona mimba usikasirike na umshike vizuri. Lakini anajipanga kwenda kutoa, na umwambie hivi, mahali ataenda kutolea utaendea mwili."
Uwe. Hey.
Sasa na akaambiwa aje, na hii message usilale nayo. Alale kama amejua. Na huyo mama hako ananijua mimi, sikuwahi jua na yeye. So ndio mama aliniita na akanielezea. Sasa ndani yangu najijua ukweli kuko hivyo. Na ukweli nataka kwenda kutoa. Na unasikia naenda kesho. The following day nikaambia mama aje, si nionyesha kwa hiyo nabii kama ulijua kwake, akaniambia ni sawa. Watoto wakaenda shule, akanionyesha ndio kule. Nikagoja mamu aende, nilienda bio kwa huyo mama. Kwenda kubisha akanifungulia akaniuliza, "Oh, ni wewe Wambui?" Nikamwambia eh. "Na uko na mimba?" "Eh, niko nayo lakini usiambie mama." "Na unataka kwenda kutoa saa hii saa hii?" "Eh, nataka kwenda kutoa." Akaniambia, "Mimi sikukatazi, enda. Lakini unaona mahali utaenda kulala hivi utolewe. Mamako atakuja kujua mwili ni ya mtoto wake, akuchukue apeleke mochari. So uamuzi ni wako."
Okay.
Nilishikwa na ile shock, kustuka. Hata sikupigia ule demu mwenye nilikuwa naenda kwake tukatoe. Niliingia kwa hiyo mama na nikakaa chini, nikakaa ni kama nimeshikwa na ile mstuko. Sikuenda mahali. Nilikaa huko mpaka watoto wakatoka shule jioni. Nikachukua watoto tukaenda kwangu. Nilikaa ni kama nimegonjeka depression ya. Yaani imenishika tu once. Sasa hiyo nilikuwa naishi kabedi sita, saa choo iko ndani. Ile 5K mi sikuwa natoka kwa kitanda. Tulikuwa tunakula chakula ready. Endea chipo, endea mkate, endea maziwa, sikuwa napika. Tulikuwa tuna hiyo 5K tulikula yote. Chakula ready. Sikuwa napika kitu. Na venye wametoka asubuhi bali wameniacha ndio watanipata hapo. Nilikuwa naamka naenda tu kwa choo hapo. Sikuwa natoka. Na akaniambia huyo nabii akaniambia mwenye hii mimba ameingia kwa Illuminati na nataka usacrifice wewe Na mtoto wako.
na mtoto wako.
So uamuzi ni wako, lakini ukikosa kutoa, Mungu ako na haja na huyo mtoto. He, mimi nikaa nimestuka. Nikakuja nikamblock huyo mwanaume mpaka nikamblock. Nikakaa kwa nyumba, nilikaa miezi 2 sitokangi. Nyumba nikakuja nikaanza kulipishwa nyumba, kudaiwa pesa ya nyumba juu silipi. Sina pesa, job siendi, nilikataa kwenda job. Ndio nikakaa nikatoka, nikahamishwa kwa hiyo nyumba, nikaenda ile church huyo mwanamke hiyo nabii alikuwa naenda. Nikaanza kwenda huko na ilikuwa ya mchanga na nilikuwa nalala chini, sasa sina kwa kukaa. Juu nyumba nilifungiwa, watoto wakarudi kwa shosho yao. Mimi nikakaa kwa hiyo church, nilikuwa nalala huko. Mshirika akuja niletee kitu ya kukula akose, mimi nakaa hivyo. Juu niliingiwa na ile mshtuko. Nikakaa sasa, my mama akaona, hey, mtoto wangu yani alijichukia, hajielewi, ni kama hajielewi. Sikuwa naenda kuona watoto wangu, nilikuwa nakaa tu hivyo kwa church. Sasa akapigia aniko yangu, sijui alimueleza nini. Aniko yangu akanipigia simu nikiwa huko church. Akaniambia, "Wambui, nilikuwa na haja na wewe, unaweza kuja kwangu?" Nikamwambia naweza kuja aniko, lakini sina fare. Akanitumia nikaenda. Sasa hiyo mimba ni kubwa, iko 6 months. Unaona? Lakini nasikia tu nimejichukia, hata sijui mtoto atakuja kufanya nini. Mimi naishi church, maisha yangu yote naishi church, nalala huko mchana, usiku niko huko. Mimi aniko yangu kwenda kwake akaniambia aje, nataka ujikubali. Hivyo venye kulienda kuko hivyo. Na uamini Mungu anakupenda. Juu kama hako anakupenda, hangekukataza kutoa hiyo mimba. Ungeenda kutoa na ukufe na tutaona wewe. Unaona? So amini Mungu anakupenda na mtoto alikupatia akiwa na sababu. So ni ujikubali. Akaniongelesha tu kama venye unaweza ongeleza mzazi, mtoto aongeleze mzazi. Yaani mtoto aongeleshwe na mzazi. Aniko tukaomba naye. Akaniambia Mungu atakufungulia njia. Niliona ni kama nilikuwa mahali nimefungiwa kwa giza. Na nimetoka kwa mwangaza after kuombewa. Na niliamini juu venye nilitoka hapo, nilipigiwa simu na manager mwenye mwingine alikuwa ameniajiri. Akaniambia, "Ulipotelea wapi?" Nikamwambia hata sikuwa nimefika kwenye nilikuwa naenda. Huyo manager akanipigia simu, "Ulipotelea wapi?" Nikamwambia niko tu. "Tebu kuja kazini, niko na haja na wewe." Nikaenda. Kwenda Akaniambia mimi nataka urudi kazi, niko na haja na mfanyikazi na ulikuwa unanifanyia kazi vizuri, rudi kazi. Na unaona before niombewe sikuwa napata kazi yoyote, nilikuwa nakaa hivyo.
Ulikuwa tu unakaa.
Nikamwambia na sasa niko mjamzito, kazi nitaweza? Akaniambia nitatafuta kazi yenye nakupea ile rahisi. Utakuwa unafanya kazi kama umekaa chini. Hii nikaona yenyewe hapo ni poa juu nitatafuta, nitanunua nguo za mtoto akikuja. Na nikarudi kazi. The following day nilikuwa kazi. Na maisha ikakuwa sawa. Nikaweza kukomboa mpaka kanyumba. Na nikakaa. Nikiwa kwa ile church, kuna nabii alikuwa amenitabiria akaniambia aje, huyo mwanaume alipewa cheo huko kwa Illuminati na ako na pete na huwezi iona. Na kuna siku mtakutana na hata kuguza hivi, atakuguza hivi. Na hutajua mkirudi.
Pete.
Hutajua mkirudiana. Sasa mimi nilikuja nikasahau. Siku moja nikienda sasa hiyo job. Sasa mimba ni kubwa hata iwezi ificha. Kuna mahali nilikuwa naenda mguu kidogo, nikishukishwa na gari nilikuwa naenda mguu kidogo. Nilisikia nyuma yangu, "Hey my dear." Kugeuka hivi nikaona ni nani? Ni kumhug na mapenzi karudi kama ya kitambo.
We.
Tukarudiana na akanisindikisha mpaka job. Akaenda mpaka akauliza manager, natokea job saa ngapi? Akaambiwa saa 10. Saa 10 ikifika alikuwa hapo. Nikapelekwa mahali kwa hoteli, nikakula kuku, nikakula chipu. Maisha ikarudi kama venye ilikuwa. Nikasahau aje. Nilikuwa nimeambiwa huyu ni nani. Na akaenda mpaka kwenye naishi akaniambia mtoto wangu hawezi zaliwa huku. Tafuta job, yani tafuta nyumba karibu na job. Nikatafuta na akalipa. Na tukarudiana vizuri sana.
Kai.
Unaona?
Yes.
Mimi nikaendelea tu, hata nilisahau kabisa, nilisahau hata church saa hiyo siendi. Nilisahau, niliambiwa huyu ni nani. Na maisha ikarudi normal. Mimi siku ya kujifungua na nikaenda nikajifungua vizuri sana. Na mtoto alikuwa mkubwa sana. Lakini kitu yenye ilinistua, venye nilijifungua kurudi kwa nyumba, after 3 days alikuja akashika mtoto hivi. Aliniambia, "Wambo, unajua wewe ndio umebakisha kusema sawa. Tupeane aka katoto mahali tutajirike, nitakujengea nyumba na nikubaie gari." Akanifungua akili nikajua okay. Niliamka nikamwambia, acha nikwambie, heri niende tao nikajiuze, nitafutie watoto wangu kuliko Kutoa sacrifice kwa shetani.
kuliko kupeana mtoto.
Akastuka akasema, mimi sijasema tutoe sacrifice, mbuzi ndio inatolewanga sacrifice.
Hata sio hivyo, ni wapi huko basi mtoto anapelekwa, mnapata pesa.
Akageuka, Akageuka. Hakushughulika tena. Na bado alikuwa mzuri, ana provide kila kitu. Mimi after kukakaa kidogo, after 7 days, mtoto akaona siku 7. Sasa hiyo unaona uko, sasa hiyo ndio umezaa sasa, lazima ukae utulie. Unaona venye mnalalanga kwa kitanda, unajigeuza, mtoto anakuja hii side na wewe unakuja hii side. Sasa nililalisha mtoto hii side ya ukiingilia kwa kitanda. Nilikuwa nimezoea kulala na Biblia. Nikiwa kwa, yani nimeshika usingizi, niliona in a vision. Mwanamke amesimama hapo kwa kitanda kando. Mwanamke mnono sana, amevaa nguo kama hizi za warrior. Amejifunika mpaka uso. Nikasikia amekuja hii mkono na muona amekuja hii ingine akienda kuchukua mtoto. Nikastuka kwa ndoto. Nikachukua mtoto wangu nikamgeuza nikamweka, hata sikuomba. Nilimweka ile side nyingine na nikaweka Biblia kwa kichwa na mimi nikalala hii side. Mwanamke akadisappear. The following day asubuhi 6, mwanaume ndio bio. Nataka nikuulize aje, akaniuliza, nataka nikuulize aje, kwani wewe ni nani? Unaharibu mission zangu sana. Hata nitume nani lazima uharibu mission. Sasa na mimi nikajifanya ndio nitake kujua vizuri. Nimeharibu mission wapi? Ni wapi tumekuwa na wewe? Ni nani umetuma na hakuna mtu amekuja akanibishia nikakataa kufungua. Akakasirika na akagonga mdomo na akaenda. Lakini Nikajua kuna kitu.
Ukajua.
So kuna huyu mwenye alikuwa nimeona kwa vision ni mtu alikuwa ametumwa in a spirit achukue mtoto. Na angemchukua tu hivi, ni moyo wake angechukua mtoto akufe. Hivyo ndivyo nilikuja kuelewa juu nilienda nikaambia pastor hiyo vision na akaniambia. Bado tukaendelea na yeye na hiyo maisha na akaniambia aje, na hakuna kazi unaenda kufanya mpaka mtoto afikishe 2 years. Nikamwambia ni sawa, hakuna shida. Mimi nikakaa. Hiyo 2 years ikikuja kuisha, ndio mimi nimeshika mimba ingine yake ya pili. Hakuja akaniambia aje. Nikamwambia niko na mimba, nasikia niko na mimba. Na nimepima nikaona niko pregnant. Akaniambia mambo ni mawili. Either utoe ama usahau na mimi. Sasa hiyo unajua sasa nilikatazwa kutoa. Na sasa ana insist nitoe. Si alishindwa na kutoa mwingine. So anataka nitoe.
Utoe ndo ukufe.
Na akanipatia 5K, enda utoe mimba. Sasa nilikuwa nampeleka hivi namdanganya namdanganya. Niliambiwa niko na pressure, niliambiwa nini, si kutoa. Sasa venye aliona mimba imekuwa kubwa, akaniambia nilikwambia aje? Si Tulikataa kutoa, sahau na mimi. Na hivyo ndivyo tuliachana.
Kai. Juu ya hii mimba.
Na hivyo ndivyo tuliachana na yeye kabisa. Lakini alikuja kuniambia aje, ningetaka kujua we ni nani. Nimekujaribu, nimejaribu watoto nimeshindwa. Naweza taka kujua we ni nani. Mimi nilimwambia mimi ni wa Yesu. Ukitaka kunijua vizuri, jua Yesu ndio unijue. Hivyo ndivyo nilimjibu. Sasa alikuwa ananiita ni kama kunitusi. Muyesu. Alikuwa ananiita Muyesu. Nilimwambia ukitaka kunijua lazima ujue Yesu. Ukijua Yesu utanijua zaidi mimi ni nani. Sasa sikujua nikimwambia hivyo. Na hivyo ndivyo tuliachana hivyo na hivyo na hivyo. Hata hakutaka kujua wakati ulizaa. Sasa nikalea mimba, nikapata, nikatafuta job nikiwa na mimba. Job nikafanya nikafanya juu huwezi kaa hivyo na watoto wengine bado wanataka kusoma na kukula. Sasa venye nilienda kujifungua huyu mtoto wa pili, huyo wake sasa. Nilifanyiwa CS.
Na wale wengine ulikuwa umefanywa CS?
Ah, ah. Nikiwa kwa huko hosi nilistuka sana venye nilienda kuingia, niliingia hiyo theater, nikienda kutoka. Sasa unaona siku hizi mtu apewi dawa ya kumaliza kila mahali, so macho inaona. Nikitoka kwa hiyo theater nilipata wamama watatu wamejifunga vitambaa. Watu wameokoka. Na wakaniambia tumikie huyo Mungu huko utoke kwa hiyo theater. Walinitoa mtoto lakini wamekosha vitu za kunirudisha. Hawakujua ni nini. Sasa wamama wakaomba, madaktari wakafunguka macho na wakanishona. After yani venye tulitoka theater kukaa siku mbili, akapigiwa simu na my mom. Bibi yako amejifungua mtoto, so si utripie hosi juu ni bei kali ku CS na nilikuwa private. Alijibu mama yangu, mimi siko na haja na mtoto, mtoto ni wenyu. Jueni venye atatoka hosi hapo si yuko. Si tukashughulika, nikatoka hosi. Venye nikiwa huko hosi nilisikia anakuanga kwa club, alikaa club 3 days. Venye nilitoka hosi kama leo, alikuja following day asubuhi. Akaniuliza, na sasa wewe utanipeleka hasara mpaka lini? Nikamuuliza hasara, Hasara ya nini nakupeleka na hukulipa mpaka hosi?
Unaharibu mipango zake.
Akaniambia nimeharibu 60,000 juu yako.
Kai.
Nikidhani hutakuja, utaishia huko. 60,000 zangu zimeenda hivyo bure juu yako. Utanipeleka hasara mpaka lini? Mimi sikumuongelesha juu hata sikuelewa ni nini anamaanisha. Ati kumbe hiyo time nilikuwa hosi alikaa 3 days kwa club akikunywa. Aliharibu 60,000 na pombe. Akisherehekea akijua ya kwamba sitatoka kwa hiyo hosi.
Naye
Na nikikufa si atatajirika. Naye Mungu si mtu. Unaona? Na nikatoka kwa hiyo hosi. Na kutoka hiyo time venye alitoka kuniambia nimempeleka hasara ya 60,000. Hakuwahi nirudia tena.
Hamkuwahi ongea.
Na akatoka kwa maisha yangu hivyo. Nikakaa kidogo, kukakaa kidogo, mtoto akakuwa mkubwa akafika 2 years. Before afike 2 years, akiwa na miezi, mi sikungojea hata afike mwaka, nikatafuta kazi, nikapata kazi ya kuosha glass kwa club. Usingekaa idle. Sasa saa hiyo ujue niko na watoto wanne na niko single mother. Nikapata job ya kuosha glass kwa club. Nilikuwa nakataa, lakini nikasema aje sasa, na nikikataa na sipati job mahali pengine, watoto wangu watakula. Ndakaa hivi nikitegemea my mom? Hatawezana, wacha niende tu. Nilikuwa naenda usiku, nilikuwa naenda saa 9, nakaa hiyo masaa ya usiku yote nakuja asubuhi. Sasa mtoto nimwachie maziwa. Mimi nikiosha hizo glass, after kumaliza wiki moja, ukiosha glass lazima uoshe pale kwa choo na mop. Nikienda kuosha na mop hivi, kuna madamu alikuwa huko amekuja kukunywa, alikuwa customer. Kuniona hivi akastuka, akaniuliza unafanya nini huku? Nikamuuliza kwani unanijua? Akaniambia sikujui, lakini wewe ni nabii wa Mungu, nini unafanya kwa klabu? Nikamwambia mimi natafutia watoto wangu. Akaniambia yes, unatafutia watoto lakini hufai kutafutia hapa. Nikamuuliza niende wapi? Enda ukatumikie Mungu, yeye ndiye atajua watoto wako watakula nini. Naambia okay, sawa. Sikushughulika. Juu alikuwa mlevi, hata sikutaka kushindania. Mimi naendelea na kazi yangu. Haya, kukakaa kidogo, mi bado naendelea na kazi. Siku moja tena kuna mwanaume alikuwa anakunywa amekaa mahali kwa kona. Mwanaume mzee ako na nywele za white. Sasa hiyo nilikuwa mkona, nilikuwa kasichana kadogo, ungeniona ungesema niko na watoto wanne. Aliniita kuja. Na sasa juu ni customer huwezi kosa kwenda. Nikaenda, akaniuliza aje, na unaombanga? Kaambia eh, naombanga. Hebu omba sana Mungu akutoe huku kwa walevi. Nikamuuliza niende wapi na mimi natafutia watoto. Kaniambia mimi sijakwambia utoke kabisa uende, lakini Mungu akutoe kwa hii neema makupeleke mahali pengine. Nikamwambia ni sawa. Mungu naye alisikia maombi. Nikatolewa sasa, hiyo club ilikuwa imechanganya club na butchery. So nikatolewa kwa club, nikapelekwa side ya butchery, side ya nyama na deal na nyama sasa. Saa hiyo my mom aligonjeka na akakuja kaaga.
Hapo 2022 na unaona niko peke yangu kwetu. Nilikuwa na ile huzuni sana, nauliza Mungu nitasurvive aje? Sina sister, sina brother, huyu ni mama ameaga. Maisha itakuwa kweli? Nitaendelea kweli? Nilikuwa na huzuni mingi sana. Juu unaona sina kifua ya kulilia. Kama ni mabrother zake, si mtu ako na watoto wake na familia yake. Huwezi enda kumwekea majukumu yako. Lakini ni sawa, nikatosheka. Sasa saa hiyo kuna mwanaume alikuwa ameanza kuwapia. Unaona? Ameanza kunichokoza chokoza, akakuwa mzuri. Juu time ya, yani after my mom kuaga, the following year nilikuwa naingiza second born, alikuwa naingia high school. Na unaona kuingiza high school ilikuwa gharama. Akakuwa mzuri. Nilikuwa nimejaribu kukusanya pesa zenye nilikuwa nazo, hazitoshi, nilikuwa na 20K. Na kuingiza shule ni pesa. Ukifanya hesabu ya shopping na school fees. Nilikuwa nahitajika almost 65,000. Akaniprovidea, akaniambia aje, ni mimi nitakuingizia mtoto shule. Nilikuwa nasikia kama huyu mtu anaota.
Guy.
Sasa siku ya kupeleka mtoto shule alilipa kila kitu. Nikaambia Mungu, hey, asante Mungu, umeniletea kifua hata kama mamangu alienda, mwenye tungesaidiana, umeniletea kifua ya kulilia. Nikaona huyu ni Mungu amemtuma. Mwanaume na tukachukuana, tukaanza kukaa na yeye. Na akakuwa mzuri. Sasa hiyo unaona niko na watoto wawili high school. Hao wengine ni wadogo, bado niko job. Akaniandikia mpaka maid. Maisha ikakuwa smart. Akanitoa ka bed sita akanipeleka one bedroom.
We.
Maisha ikakuwa smart na nikashukuru Mungu. Tukaendelea hivyo, bado niko job. Sasa nikiwa job pale, yani ilikuwa usiku saa 6 naandika receipt. Unaona ilikuwa inaenda 24 hiyo butchery na hoteli. Na butchery na club ilikuwa inaenda 24. Nikiwa naandika receipt ya nyama pale ilikuwa saa 6. Mwanaume alitoka from nowhere na huko nje. Na ni mlevi. Nakumbukanga alikuwa mrefu, mweupe. Akakuja kama amenipoint hivi. Wewe unafanya nini huku? Nikamuuliza ni nini mbaya na wewe? Unanijua? Nakuuliza unafanya nini huku? Utoke uende ukatumikia Mungu. Hufai kukua hapa.
Tena.
Nikamuuliza kwani kazi ni yako? Kaniambia usiniongeleshe hivyo. Mwenye amenituma ameniambia uende. Masiku zako za kwenda kutumikia Mungu zimefika. Na akaniambia na ukiona kama ni ulevi, kesho asubuhi nakuja. Na sitabadilisha nguo na nitakuwa nimevaa tu hivi. Nitakupata nikuongeleshe kama niko sober. Mimi sikushindania, lakini hiyo kitu niliifikiria sana.
Huu si mtu wa kwanza anakwambia hivyo.
Hapana. Akaenda. Mi the following day nilikuwa narauka job mapema. Saa 2 nilikuwa job. Nikiwa pale naosha osha na mop hapo kwa butchery. Mwanaume akakuja mbio, ni kumuona nikaingia ndani huko kwa nyama. Akaniambia hata utoroke. Masiku zako za kukaa huku zimeisha. Enda ukatumikie Mungu. Na sitarudia tena. Na akatoka, na by the way hakuwa amebadilisha nguo venye alikuwa usiku. Sasa hiyo kitu ikanikula kichwa nikashindwa sasa nianzie wapi? Hawa watu si kujituma wanajituma, ni ukweli hapa kuna kitu. Mimi nikashinda job hiyo siku usiku wote, usiku asubuhi nikienda home saa 11 kulikuwa kunanyesha. Nikaenda kama nimenyeshewa. Kufika kwa nyumba, si mwanaume ako kwa nyumba. Tulikutana, yeye ndiye anatoka aende job na mimi ndio naingia. Naye akaniambia aje, chagua mambo mawili, either mimi ama hiyo kazi. Ni nini si provide? Mimi kuingia kwa nyumba nikaoga, nikaingia kwa kitanda na nilikuwa nilale by saa 3 nikuwe job. Nilienda nikaweka simu flight mode kwa kitanda. Nilikuwa najisikia saa 11 jioni. Saa hiyo nitaenda job.
Hawezi.
Washajipanga. Na hivyo ndivyo niliacha kazi. Hivyo na hivyo. Unaona? Sasa nikashindwa aje nitaanza wapi kutumikia Mungu venye niliambiwa. Sijui. Sasa hiyo unaona niko na bwana. Nami nikamwambia aje tuhame huku. Nilikuwa natamani sana kuhama hiyo area, niache kuonana na huyu baba ya watoto wengine mwenye ameingia, mwenye alikuwa ananiambia tu sacrifice watoto. So nilikuwa nataka kutoka hiyo area kabisa. Nikamwambia twende bypass ya Ruiru. Hakukataa. Tukakuja bypass ya Ruiru na akaweka kazi smart. By the way ilikuwa smart. Aliniwekea kazi ya supermarket. Na kazi ikakuwa smart. Sasa unaona nilisahau venye niliambiwa na wale walikuwa natumwa walevi, enda ukatumikie Mungu. So venye niliekewa kazi ya supermarket, niko busy. So hata Sunday mimi siendi kanisa.
Hauna saa ya huduma.
Kwanza Sunday ndio ilikuwa kazi iko na pesa. Makastoma ni wengi. So niko busy kwa kazi. Hata Mungu sikumbuki ana mpango aje. Hiyo huko nilitoka. Mimi nikaendelea na kazi, tukaendelea na kazi. Naye akaanza, sasa unasikia niko na watoto wanne. Akaanza ile furugu. Sasa mimi nakulelea watoto wako na hakuna hata wangu hata mmoja.
Wanasemanga hivyo.
Na hata nikajiita kama mkutano nikaona yenyewe nafanya makosa.
By the way.
Mpaka watoto wako private school na analipa na hakuna hata wake. Wacha nizae wake juu nataka mmoja At least hao wengine wasaidikie hapo. Nikashika mimba. Penye nilishika mimba, tukakaa kidogo. Akaanza kuniambia siku moja ilikuwa inataka kutoka. So nikaenda hosi nikapewa bed rest. Nikakaa kwa nyumba. Nilikaa kwa nyumba miezi 3. Siku moja nikasema wacha nitembee tembee kidogo, miguu ipate joto ya jua na huko, niende niangalie nini supermarket iko aje. Kwenda. Hiyo mimba ishakuwa kubwa. Kwenda kwa kufika kwa super, napata shelves iko empty. Hakuna stock.
Eh.
Nikamuuliza aje, ni time upatangi? Juu niko kwa nyumba ama ni nini? Si nikukalie kidogo na sifanyi mchana hakukuwa busy. Nikamwambia nikukalie kidogo uende ukastock. Akaniambia sina pesa. Kamuuliza unaweza kuwa aje huna stock na huna pesa?
Na huna pesa.
How? Mimi customer anakuja unauza tu hakuna kila kitu. Nataka fulani hakuna. Nikamwambia mimi siwezi kaa hapa nishinde nikiuza kitu hakuna. Hata nikarudi kwa nyumba kama nimekasirika, lakini nikasema hata nikikasirika na iko pesa yangu, acha nitosheke tu. Sasa venye alikuja jioni nikamwambia unajua sasa hiyo kazi iko stress juu hiyo nyumba ni ya kukomboa inalipwa, nyumba ya kukaa inalipwa na watoto wako shule na tunakula na tunakunywa. Akaanza kuniambia atafikiria ni aje. Kakaa kidogo akaniambia ameuza pamoja na stock.
Ameuza job. What?
Pamoja na stock. Na siku moja akatoka na akaenda hata hakubeba manguo.
Au.
Na aliniacha nyumba kama iko na deni ya miezi 2. Ilikuwa ya 15,000 nadaiwa 30,000. Sasa hiyo mimba nimebakisha 1 month nijifungue.
Ujifungue.
Na ametoka na ameenda.
Mtoto wa tano.
Watano. Na hachukui simu. Na ameenda na ameenda. We. Nikienda kuchukua mwezi ingine ya tatu, caretaker akaniambia aje. We jua venye sasa unaona alikuwa anaona situation yangu. Nikijifungua nikiwa hapa, haizi nifukuza nikiwa mgonjwa. So aliniambia alikuja sasa hiyo tumezimiwa stima na tumezimiwa maji. Unaona? Na niko na wasichana tupu. Sinanga kijana. Caretaker akakuja akaniambia aje. Sasa hiyo mwanaume alishaenda. Hata caretaker anampigia simu achukui. Hata mimi mwenyewe nikipiga achukui. Alikuja akaniambia aje. Sasa unaona ni mwezi wa tatu tunaanza. Wewe fanya hivi, sitakulipisha hiyo deni uko nayo ya 30,000. Fanya vizuri aje, toka tu uende. Toka tu uende, hiyo deni nimekusamehe. Sasa hiyo ameniambia hivyo, nashindwa nitaenda wapi? Yes, nitatoka niende. Nitaenda wapi? Sina mama, sina baba, sina ndugu, sina dada yangu. Mimi kuna dem mama rafiki yangu. Alikuwa hiyo time sasa mwanaume alienda juu tulikaa wiki 2 kama hajarudi. Aliintroduce children's home nyingine inakuanga na huko Kahawa West. Nilikuwa naenda huko napewa kaunga na kuja napata kitu ya kupikia watoto. Sasa huyo mwenye children's home ndio nilililia na nikamwambia venye nimeambiwa. So nilitafuta kutu mahali pa kuweka vyombo za vitu za nyumba. Nikachukua watoto wangu wote tukaenda wapi? Children's home. Huko ndiko nilikaa na watoto wangu. Mpaka watoto walikuwa wanakaa hivi. Ananiambia mam, ni kuota ama tuko huku. Sasa unaona kuko congested juu kuna watoto wengi hawajazoea hiyo maisha. Nilikuwa nalia mchana na usiku mpaka ananitafutia huyo mwenye children's home. Ananitafutia watu wa kuniongelesha juu siamini niko wapi? Aje, alafu sasa kutaendaje next? Nilikuwa napanda juu ilikuwa ya kagorofa hivi. Nilikuwa napanda hapo mpaka nasema ama niruke hapa nianguke huko. Si tumbo yangu itapasuka na nikufe. Lakini nashindwa, halafu na watoto wangu wataishi aje? Nilikuwa na ile trauma ya siamini ni mimi na mahali nilikuwa.
Maisha inakuwa sawa, inarudi vibaya, inakuwa sawa.
Sasa nikakaa huko, by the way, tulikaa huko na watoto wangu. Ah, wakubwa wakakaa ni kama wamegojeka depression na wako wanatoka kwa kitanda mchana usiku wako hapo. Siku ikafika ya kujifungua, nikapelekwa hosi. Walinishikilia vizuri by the way. Nikapelekwa hosi na hata huyo nilipitia CS. Na tena nikarudi pale pale. Na unaona kuko congested. Uko na mtoto umekuja sasa. We, mimi nikakaa pale. Na nikavumilia tu juu sina otherwise. Sina mahali pengine naweza enda. Ni nani mwenye nitaenda kuwekea mzigo ya watoto wanne na niko mjamzito? Unaona? Hakuna. Unaona? But nashukurungi Mungu juu niliona pa kukimbilia. Juu hakuna mwenye ningeenda kuwekea hiyo mzigo. Tukakaa pale na mtoto akakuwa na akanyonya akaendelea poa. Nilijifungua mtoto mwezi wa 11 last year but one. Tukakaa hapo. After kumaliza kukaa mpaka mwezi wa 4, kuna bishop mwingine aniko yangu alikuwa naenda church yake. Akanitumania, aliuliza aniko yangu, ule mtoto wa sister yako mwenye aliaga alienda wapi?
Akaambia yako tumtafute, mwambie namtaka. Sasa nikaenda nikusikia venye anataka. Kumweleza venye kulienda naishi children's home, akaniambia hapana. Kuliko ishi children's home, kuna nyumba iko hapa, kuja uishi hapa na watoto wako.
Kwa kanisa?
Mm-mm.
Oh.
Kwake sasa amejenga. Nikaenda tukaanza kuishi huko, amenipea nyumba. Tukaanza sasa, ukipewa nyumba utaprovidiwa kila kitu. Na sasa lazima akili yako ifanye kazi, watoto wako watakula nini? Sasa nikaanza kwenda vibarua za kufua nguo ndio watoto wangu wapate chakula. Sasa hiyo niko na mtoto ako na miezi 4, ni wa CS. Nikaanza kwenda sasa nitafanya aje? Nikasukumana nikasukumana, nikaanza kutafutia watoto wangu. Tukakaa hapo, nilikaa na kung'ang'ana. Ndio sasa saa hii si yuko huko, nilikuja nikatoka.
Oh.
Nilikuja tukaambiwa tutoke, mtu ajipee shughuli. Ilikuwa last year mwezi wa 10, mwezi wa 11. Ndio tukaambiwa sisi wote tutoke huko. Tukatoka
Na watoto.
Na watoto wangu watano. Watoto wamekaa mwaka mzima bila kwenda shule, kawa wadogo. Kuna katoto ka grade 3. Sasa watoto wa ule mtu wa Illuminati walikaa mwaka mzima bila kusoma.
Na ile wakati ulienda kwa huyu bishop ulikuwa unakaa hukufikiria sasa kuendelea na ile mwito ambao watu wamekuwa wakikupush kwamba wewe ni nabii, wewe ni ufai kufanya kazi fulani, hukufikiria sasa kwanza hiyo mwito?
Imagine si kufikiria juu sasa mashida nayo ndio ilikuwa inanipeleka. By the way, sikuwa nataka kutokea kwa barabara. Unaona ile asubuhi nitoke kwa barabara nipate watoto wanaenda shule na nikiona wangu wako kwa nyumba, nilikuwa nasikia machozi. Sasa nilikuwa na ile, unaona niko na stress, watoto watakula nini? Sasa sikufikiria nafaa kwenda, but nilianza ile kuomba sana, si kama mbeleni. Unaona, nilikuwa naomba sana by the way. Sasa mpaka saa hii kuomba ndio naomba zaidi, hata kama sijapata job bado, but naomba sana. Nikitafuta ni wapi nitasimama, sina kanisa inaweza kwambia hii ndio naendanga, sina saa hii, but naambia Mungu niongoze.
Akuongoze.
Siwezi jipeleka.
ndio Upate unajua hakunanga kitu mbaya kwa hii life kama umeishi maisha mazuri tena ukarudi ukateremka tu mara moja, Ukakuwa ati you are a business owner na asubuhi tu siku moja biashara imeisha, ndoa imeisha, na huyu mtu ndiye alikuwa amekushikilia zaidi hata kushinda wale wote ulikuwa umepata.
Once. Kabisa.
Kwa hivyo sasa una ati kanisa unaweza niambia masi inaendanga hii?
Sina yenye naweza kwambia niko mshirika kwa hii kanisa.
What if ukirudi kwa ule bishop akuse
Hapana.
Uwezi rudi
Sitaki kujiongoza.
Unataka Mungu
Nataka tu Roho wa Mungu aniongoze. Ukijiongoza utapotea. Wacha Roho mwenyewe aniongoze, aniambie enda hapa. Nikijiongoza mimi mwenyewe niseme naenda kwa ule bishop, itakuwa ni mimi mwenyewe nimejipeleka. Huyo Mungu mwenye alikuwa anatumana, atumane aniambie enda ama aniongeleshe enda hapa.
Roho anene Akwambie Wambui, nataka uende kwa ile kanisa ile pale.
Ushiriki hapa. Yes. Hiyo ndio nagojea sasa.
Okay.
Na Mungu nitamtumikia. Saa hii unaona venye namtumikia? Venye namjua, si venye nilikuwa namjua hapo mbeleni, nilikuwa na watu wa Illuminati nini nini. Saa hii namjua zaidi.
Na amekuokoa.
Saa hii venye nafanyanga, unaona kama kwa kichaka hivi, naendanga fasting mpaka nini kunaitwa Heaven's Gate. Nakaa huko mpaka 3 days. Sasa naendanga huko kuomba.
Una hope tu siku moja mambo itabadilika, Watoto waendelee na masomo.
Itabadilika, mimi naamini. Kabisa.
Acha nikwambie, shetani amekujaribu.
Amenijaribu. Saa hii hata kukura, mimi saa hii kukura na kuranga Mungu.
Amenijaribu. Ai.
Kila kitu kwangu ni Mungu. Unaona, ikifika tu hivi sina kitu ya kupea watoto, naambianga Mungu, mi Mungu, hawa watoto si wangu. Ni wako. Jua kenye watakula, jua kenye watafaa, kila kitu wewe ujue. Malipo ya nyumba, jua kenye italipa nyumba. Sijui. Ukitaka tulale nje nitalala.
Lakini sasa Na hizo attacks zozote za spiritual ziliisha?
Hazijaisha. Hazijaisha. Kama 2 weeks ago nikajipata nimeota ndoto. Ilinistua by the way. Nilijipata mahali nimewekwa, niko kwa kanyumba kako na giza. Kuna watu wawili, mimi niko hapo ndani na kuna watu wawili wako hapo, mwanamke na mwanaume. Ananiambia aje, mwanamke ndiye aliniambia, uliwezaje kutoka kwetu kama hatujakamilisha venye tulikuwa tumepanga?
Oh.
Nikamwambia mimi hamtaniweza, mimi ni wa Mungu mkuu. Dakika hiyo hiyo nikiwa kwa hiyo ndoto, nisikia ako katoto kangu ka third born. Kakiguruma ni kama kana, yani kanajaribu kutoa sauti itoki. Nikaamuka mbio, nikatoka kwa ndoto, nikaamuka mbio, nikaenda nikaangalia mtoto. Ndio tunalala the same room. Nikamuuliza ni nini? Mum, nanyongwa, mum wananinyonga, watanimaliza mum, nipe maji.
Nikaendea maji bio nikampea. Nikamwambia hebu tushikane tuombe mama. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kusema amen, akaniambia mama, wameniachilia. Na sasa hiyo amehema ni kama amechoka. Wameniachilia mama. So ilikuwa on Friday. The following day kuna mahali nilikuwa naenda kufua manguo. Tukaenda na yeye. Tukitoka kufua manguo tulipata accident na hapa Kimbo. Unaona? Karibu tukufia hapo. Juu Nissan ilikuwa inataka kugongana na trailer. Uzuri wa dereva wa Nissan akairusha kwa kamtaro. So haikugongana. So tuligonganishwa kwa viti huko ndani.
Haikugongana.
Haya, tukakaa kidogo. Ilikuwa Saturday. Sunday tukakaa. Monday mtoto kwenda shule, juu alishaingia shule.
Yeah.
Kuna msamaria mwema alinishikilia na akanipeleka mahali shule akajitetea na watoto wakaenda shule. Kako grade 3. Nilitoa mtoto shule kama amegonjeka. Joto, na ni mtoto mkubwa kwa 8 years. Ako na joto. Na sasa hiyo ako kwa mtihani. Mi kupeleka kwa nyumba, nilisikia tu dhamiri yangu imeniambia usipeleke mtoto hosi. Hii ni attack. Nilichukua tu maji nikaweka chumvi nikaombea.
Okay.
Nikaombea kunywe. Nikamwambia ndio ulale. Kumaliza 2 hours mtoto amepona ako sawa. So attack hazijaisha. Bado nakibishwa hivi.
Na kwani historia ya maji ya chumvi inakuanga ukweli? Inazuianga?
By the way, mimi sijaijua, but mimi nasikia tu roho yangu imeniambia weka maji ya chumvi.
Ama unafanya kwa imani?
Ni kwa imani, ni kwa imani na inafanya by the way.
Okay. Sasa kwa mtu anakutazama because watu wana go through so much kwa hii life, kwa mtu anakutazama ungependa kumwambia nini ama ungependa ushikwe mkono kwa njia gani?
Mi mkono yenye naweza taka kushikwa ni nasemanga nikipata tu mtu wa Mungu mwenye hajajichanganya. Unajua siku hizi watu wamejichanganya.
Yes.
Nikipata tu mtu wa Mungu mwenye anatumikia Mungu haki na kweli, siwezi taka sana kukaa kwa nyumba.
Yeah.
Siwezi taka sana ati kukua ni mimi mwenyewe najiombea. Unajua Biblia inasemanga palipo wawili ama watatu Mungu ako wapi?
Ako katikati yao.
So wakati natembea nikiwa peke yangu nasikianga tu wenyewe nahitaji tena nikipata bado job.
Yes.
Hata kama niliambiwa nitoke kwa hiyo job, unajua sasa si kuambia niende tu nikatumikie Mungu, watoto watakula na wakunywe. Unajua unaweza kuwa taka ukuwe na kazi yako, hata kama unatumikia Mungu, utategua masaa yako ya Mungu na yako ya kazi.
Yeah.
At least nipate job niweze kulisha watoto. Unaona ni watoto wengi na ni mimi wanaangalia juu. Nikipata hizo vitu mbili, kazi na nipate mtumishi wa Mungu ako na haki na kweli. Tupelekane. Hii kazi ya Mungu nitafanya.
Mushikane.
Tushikane tufanye kazi ya Mungu.
Yes.
Yeah.
Wow. Na kazi sasa hatuwezi okay, maybe hata kama mtu hata kushika mkono kwa kupea kazi, maybe kuna mtu pia anaweza jitokeza asomeshe watoto, So ningeomba ushare namba yako. At least mtu yoyote ataweza maybe kuwa na any kind of support. Na pia kuna mtu pia atakupigia muombe kulingana na ile Mungu venye Mungu atamneemesha. So ningeomba you share your number.
Okay, namba yangu ni 0700 151 957.
Rudia.
0700 151 957.
Okay.
Yeah.
Aki ubarikiwe na naomba Mungu, you know, musema kwa kila kitu kiko na mwisho.
Ni kweli.
Na saa hii hata ukianguka kutoka kwa hii mti hadi hapa chini, hakuna chini ingine zaidi ya hapa. Hapo ndio mwisho. Sasa ni wakati wa kuinuka.
Amen.
Na najua wakati wako wa kuinuka utafika, maana Mungu hajamalizana na wewe.
Ukweli.
The reason why God amekutoa kwa hizi shinda zote, amekutoa kwa minyororo ya shetani, amekuneemesha, umepata hawa watoto. Haujui hao watoto watakuwa nani katika hii nchi.
Ukweli. Ukweli.
Hatuwezi jua venye Mungu amepanga, lakini mimi ningeomba tu endelee kushikilia hapo, endelea kushikilia imani. Wakati wa Mungu uko karibu kufika na najua utafika.
Amen. Amen.
Ndio at least tukae hapa siku ingine tukisema mimi situation ilikuwa hivi, Mungu amenitoa hapa na akanipeleka hapa.
Saa hii iko hivi. Sure.
Hata ni hiyo kanisa, kama ni kwa kanisa tukuje tuabudu huko tukisema hii ndio wito ambayo Mungu aliniita na ndio hii nimefika na mhudumia.
Ukweli. Ukweli.
So thank you so much, ubarikiwe na Mungu azidi kukufungulia milango.
Amen. Amen, amen.
Aya, shukran.
Amen.